Haleluya! Mama zangu wapendwa, na karibu tena katika hii channel ambako siku ya leo tunakwenda tena kutiana akili. Tunaambiwa tutiane akili katika kile kitabu cha Tito sura ya 2 na mstari wa 3, wa 4 hadi wa 5. Ukiweza unaweza kusoma, lakini leo nitasoma tu na ule mstari wa 4 unaosema ya kwamba ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Amen. Leo nataka nizungumzie kuhusu mambo ambayo yanawafanya wanaume kuogopa wanawake. Mambo ambayo yanamfanya mwanaume kumwogopa mke wake. Ni mambo madogo sana lakini ambayo ni ya maana sana katika ndoa. Mambo ambayo wanawake, sijui hii elimu tulitoa wapi, lakini ni mambo ambayo tunayafanya bila kujua ya kwamba yanaondoa upendo, yanapunguza upendo, yanaondoa utamu wa mapenzi katika ndoa. Na mambo haya nitatoa mfano. Yaani unakuta mwanamke amezoea kumtendea mazuri mumewe akiwa na sababu. Mwanamke anamtendea kitu kizuri mume wake akiwa na sababu. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa na shida ya fulani au ya pesa au ya msaada fulani, ndipo unamkuta mwanamke anampikia mume wake chakula kitamu. Ndipo anampeleka mume wake bafuni, anamsugua, anamuogesha.
Anajitahidi yani amfanyie mume wake vitu vizuri. Atajitahidi awezavyo siku hiyo amfanyie mume wake yani mavitu mazuri, ili mume wake afurahi, asikie raha, halafu yeye sasa apitie hapo kutaka mahitaji yake.
Kwa hiyo mambo kama hayo, mwanaume anapoona tu kwamba leo kapokelewa vizuri, leo kasalimiwa vizuri, leo kapikiwa vizuri msosi, leo chumbani kulikuwa ni balaa, mwanaume anaogopa. Maana hajui kwamba baada ya hiki nini inafuata. Lazima anakuwa na hofu, anakuwa na uoga. Kwa wanaume wengi wamekuwa wakiishi na uoga baada ya kuona kwamba wake zao wamewapokea vizuri. Anakuwa tayari ana uoga. Huyo mwanaume akishaona hivyo hatofurahia tena, lakini anashtuka na mawazo yake yatakuwa hayapo tena hapo, ila yanaanza kufikiria, je, huyu mwanamke anaandaa nini? Huyu mwanamke ni bomu gani ananiandalia? Yaani nakuta mwanaume anakuwa na mawazo. Kwa mama zangu wenzangu, ikiwa una haka kwa tabia kakumpokea vizuri mmeo kwa sababu una malengo fulani, kwa kumtunza mmeo vizuri leo kwa sababu una malengo fulani, kwa kumhudumia vizuri kwa malengo, mama yangu mcha Mungu, na kuomba ubadilishe. Acha kabisa, acha kabisa, acha mme wako azoee kutunzwa vizuri. Acha mme wako azoee kupata raha kutoka kwako. Acha mme wako ajue kwamba yani haya, hii ndio staili ya maisha yangu, hii ndio staili ya mke wangu. Azoee raha, sio raha akiziona zimshtue, sio akiona raha zimpe pressure, sio akiona raha mapigo ya moyo yaende mbio. Hapana, mama yangu mcha Mungu, jifunze kumpa haki sawa mme wako bila kutarajia malipo. Jifunze kumpa huduma nzuri mumeo bila kuwa na sababu. Lakini acha matunzo yako, acha huduma yako ikampe raha mume wako. Akiona matunzo mazuri, amshukuru Mungu kwa ajili yako.
Akiona siku hiyo na kuambia, yani siku hiyo umemwandalia vizuri msosi, amshukuru Mungu kwa ajili yako. Unajua kuna misosi ya kila siku, lakini pia huwa kuna siku special mama unajisikia leo nimpe mume wangu msosi special. Najisikia leo, yani leo mume wangu nitampeleka bafuni kumpa huduma special. Leo mume wangu kitandani nitampa huduma special. Yani huwa inakuwa na siku special. Kwa hiyo siku special isimpe yeye woga, lakini impe yeye kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Amen. Haleluya. Impe yeye kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Amen. Basi leo ilikuwa ni haya, tuchangie ili tutiane akili, ili ndani mwetu furaha izidi kuboreka, furaha izidi kudumu na kutawala. Amen. Bariki sana mama mwenzangu, na mpaka hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.